Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza ni tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kaweza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Tayari tunaukamilisha ikiwa leo ni mwezi 27 kwa kwetu, kwa wale wanaoanza kufunga. Kuna wengine leo ya 28, lakini kwa ujumla leo ni mwezi 27. Ni siku nzuri ya Lailatul Qadri. Kwa maana hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba kwa jitihada kubwa za kudumisha amani na utulivu, kuona kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumeufunga, tunaendelea kuufunga kwa salama na amani. Niendelee kuwashukuru sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya shughuli zao kwa salama na amani na utulivu. Wananchi wanaendelea kuja kuhitaji kutafuta mahitaji yao katika maduka yote ambayo yapo, wanaingia kutafuta vitambaa, mahitaji yao ya sikukuu kwa shughuli za kusherekea ile Idi hii, Idi Fitri. Niseme kwamba ni sikukuu ambayo ni ya faraja, tumeweza kufunga mwezi nzima, lakini kuna mambo muhimu ya kimsingi lazima tuyazingatie ili kukamilisha tuwe salama na amani. Kwanza ni suala zima la amani katika maeneo yetu haya ya Idi Fitri. Tuendelee kudumisha amani, tuendelee kuona kwamba amani inatawala katika maeneo yetu ili tuisherehekee vizuri. Tusije tukaona kwamba ni wakati mwafaka wa kufanya vurugu katika maeneo haya. Tusichukue fursa hiyo tukaiharibu amani yetu. Lakini vile vile naomba wananchi kwamba tumemaliza shughuli yetu, tunamaliza Ramadhani kwa nia njema kabisa. Watoto wetu lazima tuwasimamie vizuri kuona kwamba tunawapeleka katika viwanja ambavyo viko rasmi, vinatambulika, ambao ulinzi utakuwepo ili kuenda kusherehekea, lakini tusherehekee kwa mambo ambayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Lazima tusherehekee kwa mambo ambayo ni muhimu, yale ambayo dini yetu au kwa ujumla Wazanzibari ndio tunahitaji. Sana waomba sana tuendelee kudumisha amani, tuepukane na vurugu ambazo watu wengine ambao hawataki mema waweza wakatusababishia matatizo hayo. Sisi serikali ya mkoa tumejipanga vizuri kuona kwamba amani, watoto wetu, wananchi kwa ujumla wanasherehekea sikukuu hii ya Eid al-Fitri kwa amani na utulivu. Nataka niwaambie kwamba amani ikichafuka ni mtihani kwetu. Kuna wenzetu sasa hivi wanataka kuingia katika siku ya Eid. Hii Ramadhani wamefunga katika, hawakufunga katika hali nzuri. Amani ilikuwa haipo kabisa. Leo sisi tunashukuru Mungu kwamba amani ipo, tumeweza kufunga vizuri. Wanaingia katika Eid wenzetu bado hali ni tete, hawajui wakaswali wapi Eid, hawajui wafanye nini. Sasa hiyo ni mfano mzuri. Nimepata mafunzo makubwa wakati nilipokuwa Umra mara hii. Wakati tunarudi tumeona nchi za wenzetu amani ilipovunjika. Kuna Waislamu wenzetu wanapata shida wa Iran sasa hivi kutokana na kuvunjika kwa amani. Kuna wenzetu pale nchi za Kiarabu wanapata shida sasa hivi baadhi yao kwa kutokana na kuvunjika kwa amani. Ni somo kubwa ambalo tunajifunza. Sasa naomba wananchi, amani ni kitu muhimu. Tumeona viongozi wetu jinsi wanavyosimamia katika kuona kwamba amani inatawala katika maeneo yetu. Wanatuhimiza kila wakati. Sasa nawaomba wananchi kwa ujumla tuweze kusimamia amani ili tusherehekee sikukuu yetu hii kwa salama na amani. Kuna viwanja vimepangwa, kiwanja cha watoto kipo cha Gombani, kuna vikundi vya Kiislamu makundi yapo, kuna wenzetu wa Istikama huwa wanakusanya wenzetu hawa katika vijana wetu katika kuwapa nasaha ili kuenda vizuri katika yale maadili ambayo yapo. Kuna kama chemsha bongo wanaifanya katika maeneo haya. Kwa hivyo ni vyema tuende katika maeneo ya leo rasmi, maeneo ambayo yana usalama ili kuona amani inatawala na tunaisherehekea sikukuu yetu kwa salama na amani. Kuna watu wanasema tunakwenda kufanya mambo ya maajabu, wanakwenda katika mabichi ambao wanaonyesha taswira ambayo si nzuri, maadili yetu wanayavunja na mambo mengine ambayo si mazuri. Nawaomba sana, hii tumefunga mwezi wa Ramadhani vizuri, tumevuta subra, tumekuwa tunasimamia dini yetu ili iende vizuri, amani inatawala. Leo tukiharibu funga ambayo tumefunga kwa mwezi nzima, tunaiharibu kwa siku moja kwa mambo ambayo si ya msingi. Nawaomba tuende tufuate mambo ambayo ni ya msingi, dini inavyotaka na maadili yetu yanavyotaka katika nchi yetu ya Zanzibar. Wazanzibari ni wakarimu. Leo ukimaliza asubuhi ukiswali sala yako ya fitri ya asubuhi, nenda ukale na wazee watoto wako, nenda ukajulie wazazi, nenda ukajulie jamaa jirani, ili muende vizuri. Na jioni kula mpunga wako, piga vitu, alafu uende kwenye shughuli nyingine ambazo ni zile ni mwafaka za Kiislamu ambazo zinakwenda vizuri. Serikali mkoa tumejipanga kuona kwamba amani ipo, watoto wetu wanakwenda vizuri. Msiwavishe vitu vya thamani kubwa watoto wetu alafu mkawacha anatembea peke yao, kwa sababu kuna watoto wengine wadogo wanavaa dhahabu. Hii ni hatari, kwa sababu inakuwa vishawishi vikubwa vya wale ambao hawataki maendeleo katika maeneo yetu, wale ambao hawataki amani watoto wetu. Sasa naomba sana wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba muhakikishe kwamba watoto wetu tunakuwa nao mkononi na tusiwape vitu vya thamani mkononi, ili kuepukana na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza wakati wa kusherehekea sikukuu yetu ya Eid al-Fitr. Lakini si hilo tu, hata madereva, naomba sana madereva. Katika kipindi hichi wananchi wengi watahitaji suala zima la usafiri ambao uko rasmi. Tusije tukautumia usafiri huu vibaya. Magari yaende kwa kufuata taratibu za alama za barabarani, lakini si hiyo magari tu, hata hawa madereva wahakikishe kwamba wanachukua kwa kiasi ambacho kinatakiwa, wasijaze mpaka wakasema wameweka popo, jambo ambalo linaweza likatuletea athari kubwa. Baada ya kusherehekea furaha kubwa ikija kama matatizo, Mwenyezi Mungu atuepushe msiba. Sasa naomba sana bodaboda, nyinyi ndio wenye matatizo makubwa. Naomba sana msitumie fursa hii vibaya. Fursa mmepewa kutafuta riziki na wale bajaji na watu wengine. Kwa hivyo mtumie akili timamu, mtumie alama za barabarani, vyombo vyenu muendeshe polepole. Msitumie kukata ule mnaozungumza kwamba mwendo wa njiwa ambao ni mkubwa. Huko mdudu ndege anaitwa kipwi anakwenda cha cha cha. Lile linaweza likatuharibia amani yetu na sherehe yetu ikaanza kuharibika. Hatima yake baada ya kuenda kurudi nyumbani ukapelekwa katika maeneo mengine ambayo hospitali, jambo ambalo tulitaki hilo. Naomba Mwenyezi Mungu atuepushe ili mambo yetu yaende vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie amani, wananchi tusherehekee katika sherehe hii ya Eid al-Fitr kwa salama na amani.